Kina Msigwa, kina Bananga, kina Chris Mbajo wataondoka na sisi tutakwenda maeneo yao, lakini sisi tupo Ruaha. Ndugu zangu wa Ruaha, nilikuja hapa mwaka 2015 nikiwaomba mniamini na mnipe kura zenu, na mlinipa kura za kishindo na mkanipa kura za kutosha, na kwa kweli mmeonyesha jinsi gani ambavyo Ruaha ndio chimbuko kweli kweli la mabadiliko. Changamoto tunazo nyingi ndugu zangu wa Ruaha. Tumeongea na tumepitia kwenye mambo mengi magumu sana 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 yaelezeki. Hakuna kipindi ambacho Ruaha kimepitia kwenye kipindi kigumu kama kipindi cha 2015 2020. Nimefanya jitihada kubwa za kuweza kuwaletea maendeleo mbalimbali, kwanza likiwepo swala la maji. Natambua mama zangu, hata waziri mkuu alipokuja hapa juzi kati nikamwambia hawa watu wa Ruaha sio weusi, ni watu weupe, lakini wana changamoto kubwa ya maji, wanashindwa kupata kutakata kwa sababu ya changamoto ya maji. Lakini binafsi nilileta mipira hapa semi-trailer nzima, semi-trailer ni zaidi ya haya malori mnayoona, nikakabidhi hapa kwenye ofisi yetu ya chama. Malori ya zaidi ya milioni 10 kwa ajili ya mipira ya maji kwenye kijiji hiki cha Ruaha. Yaliyotokea yakatokea. Nikaambiwa mengine wameyakatakata yameuzwa. Nikaambiwa mengine yameletewa figisu. Mengine nikaambiwa yamezikwa, hakuna kitu kilichoendelea. Watu wa Ruaha bado wananiuliza, Profesa, vipi kuhusu maji? Uongo kweli? Lakini jitihada zangu zimekwenda zimekwenda, nikajua nitapata ushirikiano wa njia moja ama nyingine. Mipira ya milioni 10 ndugu zangu sio midogo. Tumeamua kuifanya hiyo kwa moyo na kutoka mfukoni kwangu ili niwasaidie wananchi wa Ruaha. Lakini tulikuwa na watu ambao sio waaminifu, watu wajanja wajanja. Nimekabidhi mipira ile, imeishia ilipoishia. Jambo la sigareti ambalo ndio ukombozi pekee ndio jambo ninaloondoka nalo sasa kwenda kwenye mambo mengine ya kuhusu maji. Hatuna ujinga wala hatuhitaji kuendelea kucheza cheza, si tuchimbiwe visima, si tufanyeje, si tufanyeje. Hatutaki tena. Tunataka chanzo cha sigareti chenye maji mengi safi na salama ya kutosheleza, yaweze kutiririka hapa Ruaha, yaende Ruombe, yaende mpaka Kidodi. Yale yanatutosha vya kutosha kabisa, ndugu zangu wa Ruaha. Hilo ni jambo kubwa sana ambalo nalipigania. Lingine nimepigana, tumepata kituo cha afya hapa,